Akubariki sana, nakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa kufika kanisani, ni uzima, hatuna sehemu nyingine ya kusemea maneno yetu, tunayasemea mahali hapa ambayo ni mahali sahihi. Kwa hiyo asante wewe uliyeweza kushinda kufika. Mungu akukumbuke na akubariki. Na kuja hapa basi sio umekuja kwa bahati mbaya, kwa sababu ya Mungu. Ndiyo maana msukumo, anakuambia ukiona mtu anasema miguu yake inatembea kwenda kanisani, huyo mtu bwana, kile kitu ambacho kimemfanya kumwambia ondoka, miguu tembea, nenda kanisani, hiyo ni nguvu nyingine. Bwana asifiwe. Ni nguvu nyingine. Kwa hiyo naweza nikakupongeza kumsikiliza Roho Mtakatifu kuweza kufika nyumbani mwa Bwana. Basi tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Matangazo baadaye. Baba, katika jina lenye nguvu na uweza na mamlaka yote mbinguni na duniani, tuko mbele zako asubuhi ya leo, siku njema ya Jumapili umeiandaa kwa ajili yetu. Mfalme amani, ndani yake kuna uzima na uponyaji na ushindi tele. Baba, asante, tuko mahali hapa kwa ajili Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya watumwa wako, watumishi wako ambaye wamefika nyumbani ili watie moyo kwa safari ya kwenda mbinguni. Hakika Bwana Roho Mtakatifu uko hapa ukatuhudumia katika jina la Yesu, amina. Leo hii tukajikumbushe maneno fulani fulani, tukaangalie maneno, tukajifunze habari ya ulimwengu unavyoenda na mambo unayokutana nayo katika nyakati hizi, tuyaangalie sana, na Mungu atusaidie tunapojifunza tuyashike. Neno la Mungu lisianguke bure, itakuwa ni hasara kabisa kuja kanisani. Fungua katika kitabu cha Habakuki sura ya kwanza. Naenda kujifunza hapo Habakuki sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Tumepanga jamani, huwa naomba kabisa watumishi wa Mungu mnapokuwa mnasimama hapa, wengine masikio yamezeeka.
Masikio yame. Kwa hiyo wewe ukisema jamani, Wakorintho wa pili sura ya 10, haya hatuwezi. Wengine wanatuacha wapi? Hewani, si ndio jamani? Andiko nataka ulitamkie mara mbili mara tatu, na uhakikishe watu uende sawasawa na wale unaowafundisha, kwa sababu lengo unataka utembee na wale watu ambayo Mungu amewaleta ili tujifunze. Kwa hiyo ni vizuri tukaulizana, je, umepata wewe ambaye una Biblia? Wengine jamani, tumezeeka. Bwana asifiwe. Tumepata. Haya,
Habakuki sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia? Na kuilia kwa sababu ya udhalimu, ila hautaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka.
amina. Tusimame hapa, tutauliza kwanza, nitaomba tu wote wana wa Mungu tunaenda kujifunza wote, nafikiri wengine ni walimu, na Habakuki tunaifundisha siku zote. Habakuki mtumishi wa Mungu, tunaona anajieleza vizuri hapa, vizuri tu, na kila alichokiona kimeandikwa vizuri tu. Tunaona Habakuki alikuwa ni nani na alikutana na changamoto za namna gani, aliona nini? Naomba watu wawili wanaweza wakanisaidia kwenye andiko hili. Habakuki aliona nini na alikutana na changamoto gani? Tumaini, naomba usimame unisaidie hapa. Twende tu haraka haraka, akili changamke. Habakuki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa kitabu cha nabii Habakuki, nadhani maono aliyoyaona Habakuki kwa nilivyosoma hapa ni kwa wakati ule watu wa taifa la Mungu jinsi walivyopotoka na laana au mabaya yamewafika kwa sababu wamemwacha Mungu. Ndipo moyo wa Habakuki unaumia kwa kuyaona hayo. Anasema, mbona wanitazamisha mambo haya? Anahuzunika kwa jinsi anavyoona hali imetokea katika taifa la watu wake, jinsi watu wa Mungu, jinsi ambavyo wamewekwa kando na Mungu, mabaya yamewafika, na mtumishi wa Mungu Habakuki yale ambayo anayaona kwa watu wake ndiyo ambayo yanamuumiza na kusema, mbona ninayaona haya, mbona yanatokea haya na haya kwa jinsi nilivyo.
Nisaidie jamani, nitoe nafasi tu jamani ya watu wawili au
Waovu zaidi ya wao, anawatumia Wakaldayo kuwaadhibu Yuda. Ndio Habakuki akasema, kwa nini Mungu unanitazamisha haya? Kwa analalamika kwamba kwa nini Mungu anawatumia waovu zaidi ya Waisraeli kuiadhibu Israeli. Lakini jibu la Mungu ni kwamba kila hukumu ina adhabu yake.
Na wamama huko, nitie moyo jamani, wamama. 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 Wajumbe wa Bwana. Haya, karibu. Karibu wamama, nitie moyo. Leo nataka sijui niende kidogo, na leo tunajifunza habari ya huduma tano. Wamama hamna. Mama sawe simama. Sasa ngoja niregeshe. Ukikaa dakika mbili. Mama Desi simama. Haya, aha. Biblia tunazo. Hatukusikii. Hebu sauti ya Kiingereza.
Bwana Yesu asifiwe. Habakuki aliumia sana kwa habari ya ule uovu uliokuwa unafanyika katika nchi ile, lakini Habakuki akasema nitasimama kwa zamu yangu. Yaani ameona kwamba kuna uovu unaofanyika na Mungu anamtizamisha yale mabaya. Kwa hiyo Habakuki akaumia, akasema na mimi nitasimama ili nione huu uharibifu hautokei tena katika taifa hili tunaloliongoza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna Mama Desi. Ongezea, nataka kuona huduma tano zinafanyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi siko mbali na watumishi ambao wametangulia. Naweza kusema ni kweli mtumishi wa Mungu Habakuki aliumia kwa kuona uovu ambao unaendelea katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anaona uovu unaendelea, machukizo mbele za Mungu, kwa hiyo alikuwa anaumia kwa ajili ya taifa.
Bwana asifiwe. Tunataka tujifunze kwa habari ya Habakuki. Huyu yuko katikati ya taifa, anaona uovu, anafunga na kuomba, haoni mabadiliko, analia. Biblia inasema analia. Akafika mahali akaanza, yani Biblia bado ukianzia sura ya pili, lakini tuko pale sura ya kwanza. Akayaona hayo yote. Biblia haiwezi kuandika mambo yote, inaandika kwa kiasi. Kwa nini ninafunga, ninalia, lakini kila kukicha sioni mabadiliko, sioni? Ni uovu ndio nauona unaendelea. Kwa nini Mungu? Habakuki. Nami nitasoma, nitarudia tena ufunuo aliyouona nabii Habakuki. Habakuki alikuwa nabii, alikuwa ana uwezo wa kuona mbali.
Kuja akayaweka wazi. Naomba tusome pale, tuendelee kusoma tuone aliona vitu gani ambavyo vinakuja kulivamia taifa hili.
Habakuki sura ya kwanza. Angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa maana angalieni, nawaondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafasi zao, nafsi zao wenyewe. Farasi wao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Nao wapanda farasi wao hujitapa, nao wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale, waja wote ili kufanya udhalimu. Nyuso zao zimeelekea kwa bidii nyuso zao zimeelekezwa kwa bidii yao kama upepo wa mashariki, nao hukusanya mateka kama mchanga. Naam, uwadhihaki wa wafalme na wakuu ni kitu cha kudharauliwa kwake. Huidharau kila ngome, kwa maana hufanya chungu ya mavumbi na kuitwaa. Kisha atapita kwa kasi kama upepo, atapita na kuwa ana hatia, yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake.
Amina. Habakuki anatuonyesha mambo yake, anatuonyesha mambo yatakayolipata taifa hili. Anasema watu hawa niliyowaona, anaona sasa, anaanza kusema na lile taifa, nilichokiona ndiyo.
Usilete mzaha, usiigize. Yaani nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo mimi mwenyewe jamani, yaani mimi nasema mtu asipojiandaa sije ukamlaumu mtu, usimlaumu mtu. Miriam, nyosha mkono. Nililitangaza jioni. Ulimwengu tulio nao ni ulimwengu ambayo umeisha ikataa dunia. Dunia yenyewe imeisha kukataa. Dunia yenyewe yani imejaa uharibifu wa namna yoyote. Yesu akasema, nikija nitaikuta imani, nitawakuta watu. Maana wamejipanga kuharibu maisha yako, wamejipanga ulimwengu. Yani leo hii mimi nikiangalia dunia, nenda hospitalini ukaone utakayoyakuta, ndio utaona kwamba hii ni dunia. Nenda polisi, nenda polisi, ndio utajua kwamba kweli dunia kumbe haipo. Nenda kila mahali, nenda uone dunia, watu wamechanganyikiwa, wameisha iacha amani, imani haipo. Yaani mtu anasema potelea mbali, mimi nitaishi vile vile. Yaani ukiangalia mrokole na yule ambaye sio mrokole unachanganyikiwa. Binti yule nafikiri ni wiki kama tatu, kitu kama hicho. Mama yake anaenda kazini, watu wakatokea, wakamkamata, wakamfunga kitambaa kwenye nyuso, kwenye uso, wakambeba, wakaenda naye huko. Walivyoenda naye tayari kuna magodeuni ambayo sijui wameshayaweka, wakampeleka pale, akakutana na watu wengine, sio wachache, kakutana na watu wengine, wakasema kila mmoja tunataka hela, leta hizo simu zenu, leta. Unafanya mchezo. Tunaishi kwa namna gani? Unaishije mwana wa Mungu? Unaonaje kwenye ulimwengu huu? Unaelewa ni nini kinachoendelea? Mungu akupe akili, Mungu akili zako azitie nuru, uweze kupambanua kwamba hapa nilipo sipo. Sasa hivi warokole tumeisha tengwa na unatafutwa ili unabii utimie, lakini usitimie kwako, kwa jina la Bwana wa majeshi. Katoa hela, haya, pigia watoto wako, pigia ndugu zako, tunataka hela. Anapiga, ametekwa yule mama, anawakuta watu wametekwa kule, watu wanatoa hela. Wewe wakikuhurumia wanakwambia haya, nenda, wanakufunga kitambaa, wanakupeleka, wanakutupa kwenye mapori. Ndivyo yule mama, Mungu sijui alimsaidiaje, akaponyoka, akakimbia. Ni hatari sana. Twende wapi? Twende kwa nani? Petro akasema twende kwa nani? Maana watu wamebadilika. Watu yani, bora ukutane na simba kuliko kukutana na mtu. Faraja, na wewe weka mkono.
Jamani, nilikupenda mwanangu, sasa unaniacha jamani. Mchungaji, acha niende, mchungaji, acha niende, mshahara umeongezeka. Nikasema hamina. Kamwambia kabla hujaenda, nataka nijue ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa iko wapi. Kawapigia simu, mume wake ni usalama kule. Kampigia sifa, kampigia dola, tafuta ofisi ya usalama. Wakaanza kaanza kusaka, kaanza kutafuta, hakuna. Oh, watu wa kutisha, watu wa hatari, watu ambao wamebadilika mioyo yao, wamebadilika. Twende wapi kama si kumtafuta Mungu? Habakuki akasema, akalia, akalia, na alikuwa nayaona, anamwambia akasema, yako taifa linakuja ambalo halitawahurumia wala haliangalie uso wa mtu. Unaigiza, unaigiza, unaigiza. Yesu anarudi, unaigiza. Acha. Tafuta siku ya kwanza, siku ya pili, kasema tafuta vizuri, wapi? Mume wa nzima ni usalama pale, mke wake naye ni askari pale. Wakasema usijali mama, tutatafuta, lakini hatujawahi kusikia hapa, ila tupe muda. Huyu sasa, Bwana uko wapi? Akasema mama, ongea nao. Jamani, hapo hatujajua. Jamani, Mungu awabariki. Mimi ni mchungaji. Mmekuona mwanangu? Mama. Jamani, wana sauti ya upole, huwezi kuamini. Unasema ndiye, unayesema ndiye, kumbe si. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo, lakini kwa maombi ya namna gani? Ili Mungu akusaidie, akupe macho ya kupambanua. Anasumbuliwa mama mchungaji, anasumbuliwa, anasema wewe, Mungu ambariki. Unapokuwa na roho ya utii, ujue Mungu atakuokoa. Kamwambia tulia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu huku wameshasema mama, hakuna huyo, hasikanyage. Hao ni matapeli wa kwenye mitandao, hakuna. Nikaongea na yule mkwe wangu, akasema mama, hakuna kitu kama hicho hapa. Umoja wa Mataifa hapa hamna, labda huko kwenu Dar es Salaam. Nikamwambia umesikiliza hapo, tunatafuta nauli ili aondoke. Akapona kwa jinsi. Deriki, si mnamjua jamani? Deriki ana dada yake anakaa na wakina Sifa. Wakampigia Sifa watu wa kijijini pale nyumbani, wakampigia nani simu, bwana njoo njoo, kuna kazi hapa Mwanza. Kapigiwa, wakamwambia sikiliza kwanza dada zako.
600%. Ulimwengu. Habakuki akayaona mambo kama hayo. Tuangalie katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 na mstari wa 8. Petro wa pili, tuangalie ulimwengu, wana wa Mungu.
Petro wa pili sura ile ya 2 mstari wa 8, neno linasema, maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Naomba urudie sura ya 2 na mstari wa 8.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 8, maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Mtumishi wa Mungu anaongezea pale, tunaishi kwa watu ambayo ni hatari. Tunaishi na watu ambayo sio. Akasema unakaa na watu ambayo ndani mwao hawana huruma, hawana ubinadamu, hawana Mungu. Unajitesa na unayashuhudia yale mambo ambayo unakutana nayo, yani yanakutesa. Mtu wa Mungu. Jana nilichanganyikiwa, nilikuwa nimekaa chumbani kwangu ninatafakari neno, ninatafakari neno, simu ikaingia, nikaipokea. We nani? Akajitambulisha. Tunakaa na watu, yani dunia imeharibika. Ukisema huyu, chunguza hata marafiki ulio nao, hata rafiki yako uliye naye, mwana wa Mungu. Lakini Biblia inasema Mungu hawezi kutuacha, si ndio? Mungu hawezi huyo mtu analalamika, mwanaume analalamika, anasema mchungaji, ninalalamika, ninataka kufa, moyo wangu umedhikika, mke wangu ananitesa, mke wangu ananitesa mchungaji, na huyo baba ataokoka. Nifanyeje? Niende wapi mimi? Niende wapi? Mimi hubiri, mimi nasema jamani, injili inayohubiriwa, injili inayohubiriwa nikusaidie kurekebisha maisha yako, ikusaidie kubadilika. Injili inayohubiriwa ikusaidie kubadilisha mwenendo wako. Yesu anarudi. Acha kuigiza, kujifanya umeokoka wakati wewe hujaokoka. Hebu badilika, okoka.
Jumatatu, Jumanne pale nyumbani kwangu pale anakuja binti ni mzuri wa ajabu, mzuri, unakuja vaa majinsi manini, anakaa, nakuja anakaa pale, anatembea, namkuta anaongea na simu, sema huyu jamani, kwanza sikuyachukulia manane. Hapana. Anakuja anakaa pale kwa jirani yangu, anakaa anaongea na simu. Asipokaa anakuja hapa kwangu, anakaa anaongea yeye ni masaa yote. Lakini Roho Mtakatifu akanishuhudia akasema, huyu hana usalama, huyu yuko mawindoni, huyu mzuri. Ndio tunawaambia vijana wetu muingie rohoni, ukimkutana naye, yaani ukikutana naye njiani unasema kweli huyu ni binti mzuri, la kuingiza. Unasema huyu, unachukulia unaleta nyumbani bila kumuuliza Mungu. Nikaangalia vijana pia na mabinti zetu, ulimwengu umebadilika. Anakuambia nimeokoka, kumbe analeta shetani, anakuja kutesa maisha yako. Unakutana na binti, yeye anakuambia, unakutana na kijana hajaokoka, anakuambia sijui wiki hii Mungu alikuwa ananionyesha tangu wiki iliyopita, yaani nikawa nasema Mungu ananionyesha vitu gani hivi ninavyokutana navyo hivi. Ijumaa wakati nakuja hapa kanisani, nikapita pale bondeni, nikamkuta yuko kuna migomba pale kwa jirani yangu wa chini, amejificha kwenye migomba, yaani amejilaza hivi kwenye migomba, alafu anavuta bangi. Sasa mimi nikakutana na harufu kutoka huko, akasema mbona nakutana na nini na harufu? Kwenda kumwajaniona sasa, kwenda kuangalia, ninamkuta yuko analivuta lile libango. Nikasimama nikamwangalia, akashtuka akaniona, ni yule yule lile libango amelishikilia. Nikamwangalia, akasema Mungu akusaidie. Nikawapigia simu hapo, kasema funga milango, huyu sio mtu, huyu sio mtu wa kawaida, yuko mawindoni anawinda, anapiga sana, anasema hapa hapana, jamani, anaangalia hawa watu wapo, hawa watu hawapo. Yani msichana yuko anavuta mabangi. Siku za hatari ndio hizi, siku za mwisho ndio hizi, siku za hatari ndio hizi, siku za mwisho ndio hizi. Pale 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 tu bondeni pale nikakutana na wengine wamama wazuri. Kwani watu weusi sio wazuri? Niulize swali. Watu weusi sio wazuri? Wasukuma mnisamehe. Maana Wasukuma wanasemaga wenyewe wanafanyaje? Wana chaji hayupo. Wanasema wenyewe Weupe wanamtolea sijui ng'ombe ngapi mweupe, lakini kumbe mwanamke mweusi ni mzuri sana na yeye, si ndio? Ana rangi yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa wale yalikuwa ni mama yameshiba pale pale bondeni, wamevua nguo. Wewe maji haya haya, yaani wamevua nguo, wako wanaoga, wanasema mauti tembea. Wako kwenye maji yale machafu, alafu wanayaoga yale maji, alafu wanaweka madawa, wanasema mauti tembea. Yale maji si yanatembea, mauti tembea, mauti tembea. Na yani wanatembeza mauti kwenye maji. Siku za nini? Za mwisho. Utapataje kupona? Biblia inasema usipojali maneno kama haya, usipomjali Mungu, usipomhitaji Mungu, usipoomba, usipofunga, utapataje kupona? Wewe binti, wewe kijana, wewe mama, shetani hana mzee wala kijana, anakuja kama ulivyo. Tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu 28:49. Leo tunataka kuona ulimwengu ambayo hata Agano la Kale imeusema, imethibitisha. Wewe umejipanga kupona au kufa? Umejipangaje mwana wa Mungu?
Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 49, neno linasema, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilolifahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliingii uso wa mzee, wala halipendelei kijana. Naye atakula uzao wa ng'ombe wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, mpaka utakapokwisha kuangamizwa, wala hatakuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala wanakondoo wako, hata atakapokwisha kukuangamiza. Naye atakuhusuru katika malango yako yote, hata kuta zako ndefu zenye maboma ulizokuwa ukiziamini zishuke katika nchi yako yote kila upande. Naye atakuhusuru katika malango yako yote kila upande, katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Nawe utakula uzao wa tumbo lako mwenyewe, nyama ya wana wako na binti zako aliyokupa Bwana Mungu wako, katika mazingirwa na katika makazo utakaokwazwa na adui zako. Kati yenu aliye mwororo na laini sana, jicho lake litakuwa ovu juu ya nduguye, na juu ya mke wa kifuani mwake, na juu ya masalio ya wanawe waliosalia naye, hata asitake wao mmojawapo apewe katika nyama ya wanawe atakaowala, kwa kuwa hana kitu kilichomsalia kwake katika mazingirwa na mkazo utakaokazwa na adui yako katika malango yako yote.
Amina. Huyu amejipanga. Mimi nikiangalia, wewe nenda ukanunue mchele umewekwa mafuta, wanachukua mchele huu wanamimina mafuta ya kula ili kilo ifanye nini?
Umewekwa mafuta. Yaani baada ya kupimia kilo moja unachukua nini? Nusu kilo. Jamani, Mungu atusaidie jamani. Sasa hiyo wewe unafikiri umeenda kununua, kumbe unafikiri unaenda mimi nilimwambia yule mtu jirani, nikamwambia lakini watu mnakosea sana. Hivi kweli mimi wanafikiri mimi nitakuja hapa kununua mchele? Yaani umeujaza mafuta ili weje? Baada ya kilo moja wewe unaenda kununua nini? Nusu kilo. Una familia, nusu kilo haitoshi. Yaani serikali haioni, serikali haioni na inaona hayo ndiyo yenyewe. Ukienda kutibiwa hospitali tena, sisi wazee ndio kabisa wanasema mama, umri huu kulingana na umri wako wewe nenda nyumbani ukatulie, unywe maji mengi. Tunaambiwa tunywe maji. Sasa jamani, mama, unajua unakunywa lita ngapi mama? Unakunywa labda lita 1.5 ya bado. Unajua mama, fanya mazoezi. Sasa Mungu wangu, hospitali hakuna maji, dunia haina majibu. Hayo yanaenda kutimiza unabii. Kila kitu hakuna majibu. Ukienda kula vyakula unakutana na vyakula ambavyo vimejaa mafuta ya maposa. Na tuombe kwa mama ntilie kule kuna mafuta ya nani? Ya maposa. Mimi nikakutana na mtu anasema wewe mimi nikuweka mafuta nafikiri mambo hayaendi. Kwa hiyo vyakula vimewekewa na mapepo na mapepo na mapepo. Mtu mmoja akasema musile vyakula kwenye hoteli, kama unaenda tutafanya nini? Akasema kama unaenda kula chakula, omba tena kibadilishe kwa jina la Yesu. Hiyo nyama sema nataka nile nyama, ni nyama za watu sasa hivi. Lakini msiogope. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani ndivyo ilivyo. Bila kuombea watoto, bila kuombea ndoa, bila kuombea kazi, wamejipanga. Wamejipanga kuharibu mafanikio, wamejipanga kuharibu ndoa yako, wamejipanga kuharibu maisha yako, wamejipanga. Hiyo ndio dunia. Watu hawaoni kusema jamani, hata serikali imefika, unaweza ukalaumu ukasema jamani serikali. Sikia na Ulaya nako, sikia Ulaya, watu wamejipanga, watu wamejipanga, dunia imeharibika, na ukigusa mahali pake wewe wanakufuata, wanakuambia injili hiyo hatuitaki, injili hiyo hatuitaki. Akayaona Habakuki, akalia, akaomba, akaomboleza, akajiuliza maswali, inakuwaje? Mbona Mungu naomba, mbona Mungu ninalia, mbona Mungu ninafunga, lakini kwa nini nina kila siku naona uovu? Kila siku. Mtu mwingine akisema Mimi jamani, mchungaji, mimi jamani, nililia kweli. Tunafika mahali tunalia, unaona injili unayoihubiri hii ni injili kweli? Mbona Mungu utendi? Mimi mtu anakuja analia kama hivi, analeta shida zake, Mungu analia, Mungu anatamani hii shida iishe, hii shida tatuliwe. Nikamuuliza Mungu, ina maana Mungu uko wapi? Uko wapi? Na unasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Mungu ambaye unasema mimi si mwanadamu hata nikasema uongo. Ina maana sisi tunahubiri injili ya uongo. Hapo na mimi namuuliza Mungu, ina maana tunahubiri injili bila matendo? Analia, analia, na mimi nikalia, tukashikana, tukalia wote, nikamtia moyo. Siku za mwisho anasema, yani litakuja taifa ambayo halina huruma, haliangalii uso wa mzee wala kijana, halina huruma, limejipanga. Mimi naangalia hata kwenye mitandao naona mafrimason leo ukigusa mtandao huo wanakuambia unagusa wapi? Unagusa wapi? Tunataka tutawale dunia. Sisi ni matajiri kwenye dunia, tunatoa pesa. Watu wanaangamia kwa kutaka pesa za bure bure. Watu wanaangamia yani kwa udanganyifu, kwa watu hawa wanayekuja kwenye ulimwengu ambayo hawana huruma, ambayo sasa wapo.
Yeremia sura ya 6 neno linasema, E binti wa watu wangu, ujivike nguo ya magunia na kugaagaa katika majivu. Fanya maombolezo kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, maombolezo ya uchungu mwingi, maana mwenye kuteka nyara atakuja juu yetu ghafla. Nimekuweka uwe mnara na ngome kati ya watu wangu, upate kuijua njia yao na kuijaribu.
Amina. Umewekwa wewe kanisa, mwana wa Mungu, upo kwa ajili ya kuliponya taifa la Tanzania, upo kwa ajili ya kuliponya kanisa, upo kwa ajili ya kuponya uzao wako, upo kwa ajili ya kuponya ndugu na jamaa na marafiki, upo kwa ajili ya kuponya ndoa yako, uko kwa ajili ya hayo, uko kwa ajili, tuko kwa ajili hayo. Tunahitaji kufanya kazi. Mungu atupe macho ya kuona. Mungu atupe macho ya kuona. Mungu atupe macho ya kuona. Hizi nyakati ambazo yani usijiuze, usijiuze, usijiuze. Ewe binti wa watu wangu, ujivike nguo ya magunia na kugagaa katika majivu. Fanya maombolezo kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, maombolezo ya uchungu mwingi, maana mwenye kuteka nyara atakuja juu yetu ghafla. Tunaambiwa tuombe.
Wengine sijawaona. Mliofika Mungu awakumbuke. Anasema wewe upo kwachi. Tunatangaza kuomba, tumetangaza maombi ya miezi mitatu. Na hebu Elisha nisaidie, maombi ya miezi mitatu mtu anaomba mara ngapi? Eh? Wiki na wiki nani? Kwa sababu kwa miezi mitatu. Piga mahesabu 24. Aha, Bwana. Kashinda. Wengine Mungu awabariki, wengine unaona hatari kuanzia Jumatatu anaweza kala hata mara moja na nini, lakini ninakufundisha tuanze na sisi msako wa mabaya yanayolivamia kanisa. Tuagize malaika wenye panga za moto kuharibu hizo madhabahu zao. Yesu atukute, tujiponye kwa ajili ya maombi, tujiponye kwa ajili ya mikesha, tujiponye kwa ajili ya kulilia kanisa, kwa ajili ya taifa. Wanafikiri kama tutaomba hapa, anaweza akasema hatutaki makanisa yote, hatutaki. Jitoe. Na kanisa ndio linatafutwa, ndio linasakwa. Kanisa ndio linatafutwa, ndio linasakwa. Wewe msako wako uko wapi? Biashara yako na ilindaje? Eh? Tunafanyaje? Maombi yale ambayo tumetangaza ufike ngalau tunaanza saa 4 mpaka jamani Ijumaa. Tukishamaliza maombi yetu tunaondoka saa ngapi? Juzi tuliondoka saa ngapi? Eh? Saa 7:30 unaondoka. Ya kawaida ni maombi kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6 tunamaliza. Sasa wewe mwana wa Mungu utaponaje? Yaani nisome andiko moja alafu tuende tukaombe. Tukaombe. Tukavunje hayo makamera zao. Ngoja tusome neno hapa moja, tuingie kwenye maombi. Tuangalie Luka 19:41. Mengine tutaendelea nao jioni. Luka 19:41 mpaka
Sura ile ya 19 mstari wa 41 hadi 44. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Amina. Tambua